Mahakama ya Bomet imemhukumu miaka 40 gerezani mwanamume aliyepatikana na hatia ya kumuua mkewe kwa kumteketeza miaka 5 iliyopita. Robert Tonui alikuwa ameshtakiwa kwa kumuua Emily Chepkoech Mitei mwaka 2020 kufuatia ugomvi wa kinyumbani katika kijiji cha Kobel, eneo bunge la Konoin. Kwenye tukio hilo, Tonui mwenye umri wa miaka 55 alipatwa na hatia ya kummwagia petroli mkewe kabla ya kumchoma.
The sentencing has been made, and I think the ruling was fair on the years of imprisonment. He's been sentenced to 40 years imprisonment, and I think that was fair. As much as we felt so much pain and we're still traumatized by the circumstances surrounding our mom's death, I think the ruling was fair, fair enough.
It's been a tough period, 5 years. It's been long, draining, both emotionally, financially, especially for the kids. And we really thank God because today, I think this has been the end of our coming and going back.